Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shangai. Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye taarifa hizi za kamati, na niungane na waheshimiwa wabunge waliotangulia kwa kuanza kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, maana hata kule jimboni kwangu Ludewa, kila kona ambapo wananchi wapo kuna miradi ya serikali. Hali kadhalika niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yeye nimkumbushe kwamba ana ahadi na wananchi wa Ludewa na wanamsubiri sana kule. Ziara yake ameshaiahirisha mara 4. Kwa hiyo wananchi wameniomba sana niweze kumkumbusha. Wanahamu naye sana, wanataka aende akashuhudie kazi nzuri ambazo rais wetu amefanya, ikiwemo daraja la Ruhuhu, barabara ya zege na mambo mengine lukuki. Nashukuru sana. Hali kadhalika nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa, na mimi binafsi nikiri kwamba nakufahamu tokea law school ukiwa mwalimu wangu koti ya 12. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amekupa karama nyingi, naamini hata bunge hili litaenda vizuri. Baada ya hayo machache, nirudi sasa kwenye hoja mahususi ambapo ningependa kuanza kuchangia kwenye kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Nimemsikiliza RC wangu wa zamani wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Ole Sendeka, ameuzungumzia hoja ya Ngorongoro ambayo vile vile imekuwa ikijadiliwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Wako ambao wanasema kwamba wananchi waendelee kuwepo vile vile kwa sababu ni aina ya pekee ya utalii, watu, mifugo na wanyama wa asili. Lakini wako ambao wanaona kwamba ongezeko la mifugo kama ng'ombe, kondoo na mbuzi na wanadamu inaharibu ekolojia eneo lile, na wanyama wale walikwenda pale kwa sababu za kiasili. Na hata tukisoma maandiko matakatifu tutaona kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu, ardhi, wanyama, ndege, ndio akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo tuna jukumu vile vile la kutunza hizi mali asili. Lakini hoja ya mahususi na hoja ya msingi ni kwamba tunavyoshughulikia mambo haya kama alivyoongea Mheshimiwa mbunge Ole Sendeka, tuweze kuzingatia haki za binadamu, kwamba serikali inavyotekeleza wajibu wake wa kulinda hifadhi ile ambayo iko kwenye urithi wa dunia, hifadhi ya Ngorongoro, ni sharti na ni muhimu sana kuheshimu haki za binadamu. Tunavyowahamisha wale watu, lazima tuangalie sheria zinasemaje, haki za binadamu zikoje, na vile vile kuwe na ushirikishwaji wa hali ya juu. Kwa sababu nimemwona mheshimiwa amesisitiza zaidi ushirikishwaji. Kwa hiyo hoja zote ni za msingi, lakini ile hifadhi ya Ngorongoro ambayo ina sheria yake sura ya 284 na kifungu cha 6 kama alivyokinukuu kinaelezea majukumu ya ile mamlaka ya uhifadhi wa Ngorongoro. Kwa hiyo mamlaka ile ilikuwa na majukumu ambayo imepewa na sheria na ilikuwa na wajibu wa kuyasimamia. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongezeka, tunaangalia, lakini sasa tunavyotaka kuilinda ile hifadhi tuzingatie haki za binadamu. Lakini hoja ya ile hifadhi kuendelea kuwepo ni muhimu sana, ikapewa kipaumbele. Hali kadhalika kwenye bonde la kwenye kamati yetu tuliona kwamba serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, takriban trilioni 6.5 zimewekezwa pale, na asilimia sio chini ya 60 ya maji Yanatokana na bonde la mto Kilombero. Kwa hiyo na kwenyewe ni muhimu sana serikali ikachukua hatua za haraka pasipo kuathiri haki za binadamu. Wale wananchi wote ambao wanafanya shughuli zinazoathiri ustawi wa bonde hili la mto Kilombero na kuathiri uwepo wa maji ya kutosha atakayoenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa kweli ni vizuri serikali ikachukua hatua za haraka, lakini bila kuathiri haki za binadamu. Ninaposema haki za binadamu, nafikiri ni neno ambalo ni pana kidogo. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika tukija kwenye masuala ya utalii, huku nyanda za juu kusini kuna vivutio vingi sana vya utalii. Kule jimboni kwangu Ludewa, Ziwa Nyasa, kuna samaki wa mapambo, kuna milima ya Livingstone, ingawa bahati mbaya kuna kata nne pale hazifikiki kwa gari: kata ya Lumbila, kata ya Kilondo, kata ya Makonde na kata ya Lifuma. Lakini zile safu za milima ya Livingstone kuna nyani wale wakubwa wazuri, ni kivutio kizuri cha utalii, miamba ile ya Ziwa Nyasa, lakini kuna Kitulo kule kwa Mheshimiwa Festo Sanga Makete. Kwa hiyo miradi hii ilikuwa ni vizuri vivutio hivi vikatambulika na wizara hii ya Maliasili na kuweza kukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Hali kadhalika kuna ngoma za asili. Mheshimiwa Naibu Waziri tulimpelekea ngoma moja ya Mganda kwa ya boma la Ntumbati. Kulikuwa na tukio la watu wa Makete, alivutiwa sana na ile ngoma. Mavazi wanavaa kaptura nyeupe na shati jeupe. Ngoma ile kwa kweli ni kivutio kizuri sana na muhimu cha utalii. Lakini kuna ngoma nyingine kama ngwaya, matuli, hata vyakula vya asili. Kwa ni vizuri wizara hii ikatambua vitu vile na kuviingiza kwenye mradi wa Regrow. Itasaidia sana. Nikirejea kwenye Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Spika, wizara hii inafanya kazi kubwa sana na sasa hivi wamewekeza sana kwenye mifumo ya kielektroniki, teknolojia ya habari na mawasiliano. Kuna mfumo unaitwa Land Rent Management System, kuna mfumo unaitwa MOLIS na mifumo mingine mingi. Mifumo hii kwa kweli inasaidia sana katika kuongeza ufanisi. Isipokuwa wizara hii inakabiliwa na upungufu mkubwa sana wa wafanyakazi. Takriban wafanyakazi 2000 wanahitajika waongezeke. Kwa hiyo wizara ingeweza kuangalia wizara hii kwa jicho la karibu, ingesaidia kupunguza migogoro. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shangai atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba ajiandae.